Na mtazamaji, kwingineko, maafisa wa usalama katika mpaka wa Kenya na Tanzania wametoa onyo kwa wahalifu wanaopora na kuhangaisha wenyeji wa Isebania kuwa watachukuliwa hatua kali ya serikali watakaponaswa. Maafisa hao wakiongozwa na naibu kamishna wa Isebania Kihara David walieleza kwamba utovu wa nidhamu umedorora katika eneo hilo, hali ambayo imeleta wasiwasi miongoni mwa wenyeji mpakani. Kihara alisema haya baada ya kunasa mmoja wa wahalifu hao akiwa na risasi 15 wakati ambapo alikuwa akitorokea nchi jirani ya Tanzania. Kwa mujibu wa mkuu wa usalama Isebania Shem Musembi, polisi watazidi kushika doria katika eneo kukomesha uhuni mpakani.
Na majangili kwa wanahangaisha wananchi wakitumia silaha. Leo tulikupata ripoti kwamba iko watu wameonekana ambao walikuwa suspicious, tukafuatilia with the help of the area DO and the chiefs and one officer, but unfortunately hatukuweza kupata huyo mtu, ndio alitufahamu kabla na akaangusha mzigo.
Wakachukua hiyo mzigo na kupata kwamba kulikuwa na risasi 15 katika hako kamfuko aliyekuwa anabeba. Tuna uhakikisho kwamba hao ni wale ambao wamekuwa wakihatarisha maisha ya watu wetu, nasi tunataka kuhakikishia raia wetu kwamba tuko macho, tuko gangari, tutaendelea kupiga doria na kazi yetu kama wafanyikazi katika idara ya usalama ni kuhakikisha mali na wananchi wetu iko sawa. Tunasema kwamba wananchi wetu walale kwa amani, sisi tuko kazi na tunahakikishia usalama wao umethibitishwa kabisa.